Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Urembo na Mitindo? Kipindi hiki kwa kawaida hukuletea dondoo mbalimbali za urembo, fashion, trends, mitindo ya maisha na mengineyo. Na leo kwenye kipindi hiki nakuletea namna ya kupenda tena kabati lako la nguo na vyote vilivyomo ndani yake. Inawezekana umewahi kuchoka nguo, viatu au hata accessories ulizonazo kwa kuwa umekuwa navyo kwa muda mrefu. Yawezekana pia unapenda kuona nguo fulani dukani, lakini ukinunua na kuivaa mara mbili tatu inakuchosha na unaona kama hukufanya maamuzi sahihi. Wanawake wataelewa vizuri zaidi swala hili. Hata hivyo, zipo namna zinazoshauriwa na wataalamu wa masuala ya urembo ambayo yatakuwezesha kupenda tena na kufurahia kabati lako la nguo pamoja na kila kitu kilichomo ndani yake. Kwanza kabisa, inashauriwa kupanga kabati lako vizuri mara kwa mara. Kunja nguo kwa utaratibu mzuri. Unaweza ukazitenganisha kwa kuzingatia rangi zake au material yake, zinavaliwa kwenye occasion gani na kadhalika. Vivyo hivyo fanya kwa viatu, accessories na pieces nyingine kama mikanda, mikoba, makoti na kadhalika. Muonekano mzuri wa closet yako au kwa lugha nyingine kabati lako la nguo utakufanya upende pia kupendeza na kuwa mbunifu kwenye kupangilia muonekano wako. Hii pia itakupa urahisi kwenye kutafuta na kupata au kuchagua kitu unachotaka kuvaa kwa siku husika. Pia inashauriwa kujipa changamoto ya kuwa mbunifu kwa nguo hizo hizo ulizonazo. Si lazima kununua nguo, viatu au accessories kila kukicha. Unaweza kuamua kutumia kile kile ulichonacho kwa kubuni mbinu mpya ya kutengeneza muonekano mpya. Kabla hujaamua kutupa, kuchoma au kugawa blouse ambayo imekuchosha au huipendi tena, unaweza kujaribu kuistyle kivingine kwa kuivaa na kitu kingine au kuitengenezea nakshi mpya. Hii itakusaidia kupenda nguo zako tena. Kama kubuni namna mpya ya kuvaa nguo ulioizoea sana na imekuchosha ni ngumu, internet yaweza kufanya maisha yako kuwa rahisi kabisa. Kwenye ulimwengu wa leo ambapo kila kitu kinapatikana kwenye vidole vyako, unaweza kuchukua nafasi hiyo kupita mitandaoni na kujifunza jinsi ya kustyle muonekano wako au mavazi yako wewe mwenyewe, yani kwa lugha maarufu DIY, yani do it yourself. Pita na ujifunze kwenye YouTube, kwenye application kama Pinterest au website mbalimbali za mitindo na mavazi na kadhalika. Hii itakufundisha vitu vingi usivyovijua kwa gharama ya bando la internet na muda wako tu. Na ya mwisho, unaweza kujiwekea malengo ya kufanya shopping. Unaweza kuamua kutofanya shopping kwa kipindi fulani ili tu utumie nguo ulizonazo kwa kubadilisha muonekano wako kila wakati unapozivaa. Hii itakusaidia kutunza fedha na kuzitumia kwenye matumizi mengine ya msingi na sio kununua nguo zaidi ya ulizonazo na kuongeza idadi ya nguo ambazo utakuwa huzivai mara kwa mara. Pia itakusaidia kukuza ubunifu wako kwenye masuala ya mavazi na kufanya ujitengenezee muonekano wa kipekee kila wakati. Hizi ndizo dondoo kadhaa tu za kufanya upende tena closet au kabati lako la nguo bila kuingia gharama za mara kwa mara za kununua nguo, viatu au accessories nyingine ili tu upendeze. Tutaendelea kuletea habari mbalimbali kuhusu masuala mbalimbali ya ndani na nje ya nchi kwa saa 24 kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapi.